Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ. Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM tusinyosheane vidole utekaji mauaji, ya muunga mkono Samia uchunguzi ufanyike haraka, yakataa kuwapa ushindi watekaji, amani kuvunjwa. Nchimbi asema kuna genge linalofarakanisha nchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika polisi yaonya maandamano Chadema, serikali yatangaza msako waliohusika uvamizi kituo cha Mbogwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mitungi ya gesi 400,000 ya ruzuku kuanza kusambazwa, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Uto atoa mwongozo wa kuboresha uendeshaji ATCL, habari katika ukurasa wa 3. Kampuni ya China yawekeza bilioni 546 kiwanda cha alizeti, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi asisitiza kuongeza wigo taaluma biashara afya, habari katika ukurasa wa pili. Shauri jipya lafunguliwa kuzuia uwakilishi watuhumiwa ubakaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msimamo wa polisi CCM maandamano Chadema, Dr. Nchimbi aitenga CCM na genge la kuteka kuua wananchi, azungumzia kushindwa kupokea simu ya Mbowe kuhusu taarifa za Ali Kibao, polisi yaionya Chadema maandamano, Lissu aitupia lawama CCM kushindwa kuwajibisha viongozi iliyowateua. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu mbalimbali, Nchimbi akisema kama ni genge linalojihusisha na utekaji wa watu linatumiza CCM. Jambo la utekaji na mauaji madhara yake kwa umma ni makubwa. Ni chama cha kimbumbumbumbu pekee ndicho kinakubali matendo yanayoondoa imani yake kwa umma. Hii ni nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Gazeti hili limeandika nukuu ya Tundu Lissu ikisema kuhusu mchakato wa katiba mpya uendelee ili nchi yetu ipate katiba itakayolinda haki za wananchi, kuimarisha uwajibikaji na kuweka misingi imara zaidi ya demokrasia. Hatutaki maneno matupu. Hiyo ni kauli ya Tundu Lissu. Jeshi la polisi, nukuu ya jeshi la polisi kupitia kwa David Misime limesema jeshi la polisi linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Biteko tangaza mageuzi mapya nishati, habari ni katika ukurasa wa 6. Wajasiriamali kupata nafuu bima ya afya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika miti ilivyozalisha majina maeneo maarufu nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Zanzibar yagomalia fao la fidia kazini, 81 waanza kunufaika, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni polisi yapiga marufuku maandamano Chadema, yenyewe yatoa kauli kwamba yatakuwepo kama yalivyopangwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM yaunga mkono uchunguzi wa matukio utekaji mauaji raia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri Biteko atangaza neema kushuka bei ya nishati ya kupikia. Habari katika ukurasa wa tatu. Gazeti hili limeandika mwalimu mbaroni madai ya kulawiti mwanafunzi akiwa masomo ya ziada. Habari katika ukurasa wa tatu. Serikali ya wapima watumishi uraibu wa dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri asisitiza mchakato kuhama hiari Ngorongoro bado uko pale pale. Habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Trump akataa mdahalo mwingine na Kamala. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag amjibu Cristiano Ronaldo. Habari katika ukurasa wa 22. Gazeti limeandika Gamondi atamba kuonesha ukubwa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mauaji ya kibao, msimamo wa CCM. Dr. Nchimbi asema chama kinaunga mkono maagizo ya Rais Dr. Samia katika uchunguzi wa kina ufanyike, aeleza kutaka uchunguzi wa kina ufanyike, aeleza namna walivyochukizwa na tukio hilo, waiagiza serikali kuharakisha na kukomesha matukio ya ukatili. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Biteko atoa maagizo matumizi ya nishati. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Felchesmi Mramba kuhakikisha majengo yote ya wizara yanatumia nishati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Matanki ya TPA kuongeza ufanisi, Profesa Mbarawa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Singida, Dodoma, Manyara, daftari la wapiga kura kuboreshwa Septemba 25. Habari katika ukurasa wa 20. TPDC kuuza gesi Uganda, Kenya, Zambia na DRC. Habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika wanawake wawekewa mikakati matumizi ya nishati ya gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 15. Uto ashauri uendeshaji ATCL. Habari katika ukurasa wa 3. Bashe Mpina uso kwa uso jimboni Kisesa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Viongozi wa dini waanika sababu za kukithiri ukatili. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika baadhi ya viongozi wa dini nchini wamesema mmomonyoko wa maadili na kukosekana kwa elimu ya dini kwa vijana nchini ni mojawapo ya sababu za kuibuka kwa matukio ya ukatili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Zanzibar Leo ni miongoni mwa magazeti tulionayo Jumamosi ya leo, lenye limeandika Dr. Mwinyi afungua mkutano OACPS. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kushirikiana na taasisi ya elimu ya juu, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tuungane kulisaka genge la watekaji mauaji Dr. Nchimbi, habari katika ukurasa wa pili. Soranga atangaza ujio wa maonesho ya utalii wa halali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo ukipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akisalimiana na baadhi ya mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean, Pacific wanaohusika na masuala ya uvuvi kwenye bahari, maziwa na mito. Hafla hiyo ilifanyika jana katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam, alipokuwa akifungua mkutano wa 4 wa umoja huo. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yavunja ukimya kifo cha Kibao, yataka uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo ya mjumbe wa Chadema aliyeuawa, yaunga mkono agizo la Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waziri Mkuu Rais Samia mitano tena, Ruangwa ipo salama chini ya Majaliwa. Habari katika ukurasa wa pili. Mikataba ya bilioni 50.9 yasainiwa, nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ZRA marekebisho sheria ya kodi yamelenga kuhamasisha uwekezaji katika uchumi wa buluu. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti wa Machinga limeandika Bashe Mpina wakutana ana kwa ana, Bashe amtaka Mpina kuacha siasa kwenye zao la pamba, mwenyewe asema yupo tayari kuyamaliza. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika sio kwa Yanga hii, rekodi ya Yanga Ethiopia, Kati ya mechi nne zilizopita za ugenini dhidi ya timu za Ethiopia, Yanga haijawahi kushinda kwani imepoteza mbili na kutoa sare mbili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ni CBESA dhidi ya Yanga leo Jumamosi saa 9 alasiri, Abebe Bikila, Addis Ababa, Ethiopia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Simba ipo tayari, kikosi hicho kitashuka uwanjani kesho Jumapili kuvaana na Al Ahli Tripoli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ligi Kuu Bara leo Jumamosi, Azam FC dhidi ya Pamba, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Ligi ya Uingereza Premier League kali za leo Jumamosi ni Southampton dhidi ya Manchester United, Man City dhidi ya Brentford saa 11 kamili jioni, na mechi zingine nyingi zinazochezwa weekend hii zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi mpya ya bomu mkononi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hapa lenyewe limeandika Yanga Wahabeshi wasaka makundi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia aikumbuka Simba Queens. Abdulkadir azikwa atajua weledi uzoefu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jux ajana neno la Kiyoruba, habari katika ukurasa wa 21. Ngushi ang'arisha mashujaa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye limeandika Gamondi atamba kuonesha ukubwa ni katika michezo ya leo ugenini, ingawa imeonyesha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Feitoto Samatta bado muhimu sana Taifa Stars. Yamal akataa kulinganishwa na Messi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania weekend hii ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024.